Niwaulize, mchukudere na motari wawapi njo anaingizaka franga mingi? Ni nani? Nadhani kwamba kuna wengine wanapasha sema mumotari njo mwenye naingizaka franga mingi kushinda mchukudere, yaani taksimene na mtu ambaye anaendesha chukudu. Watu wa huku Goma, huku Butembo wanafahamu hilo. Sasa wengine, kuna watu ambao watawasema mtaksimene huyo ndio anapataka franga nyingi, yani pesa nyingi kwa siku. Mchukudere yeye anapata kipato cha chini kuliko huyo taksimene. Sasa huyo taksimene yeye unafikiri kwamba anapata kipato cha mingi kuliko huyo ambaye anaendesha chukudu. Sasa wewe unadhani hivyo, maana unafikiri kwamba moto taxi ndio anabeba watu wengi, unaenda hapa veni, naenda mtaa wa pili wa tatu, desha unachukua mwingine unamwendesha hivi. Sasa wewe unafikiri yeye ndiyo anachukua hela nyingi kuliko huyu mwenye kuendesha chukudu. Sasa unaweza ukaendea huyo taximan unamuuliza kwamba wewe wakati ulinunua hiyo pikipiki yako ulianza kivipi? Ulianza vipi wewe upate hiyo pikipiki yako ambao unafanya nayo taxi dereva kwa sasa? Unaweza ukamwendea akikwambia kwamba mimi nilianza kwenye chukudu. Anakuarifu kwamba alianza kwenye chukudu, alafu akafanya siku siku zikisogea zikisogea, akanunua hiyo pikipiki ambao anatembeza kwa sasa. Sasa anakuarifu kwamba alianza kwenye chukudu, alafu wewe mtazamaji unaambia na mchukudere nini huyo ambaye anaendesha chukudu? Maana kuna watu wengine walisema kwamba taksimene ndiye anapata hela nyingi kuliko huyu mwenye mwendesha chukudu. Sasa wakati waliendea taksimene, ulianza vipi baada wewe kupata hiyo pikipiki ambayo unafanya nayo taksi? Akawarifu kwamba alianza kwenye chukudu. Sasa watazamaji, mnaambia wenye kutembeza chukudu nini, ama mnawaelezea vipi? Waendelelee na chukudu ama watoke tu kwenye chukudu waende wakaangukia kwenye pikipiki? Ila kuna shauri moja ambayo nilipenda niwaambie kwa saha hii. Saa hizi kuna story nzuri, kuna story ambayo ninaweza kuwaelezea kwa saha leo. Huyu mwendesha chukudu huyu, yeye anavumilia na chukudu yake, maana yeye hana depase fulani, hanunue sase, yeye hana mambo ya kusema atie ba vitasi mingi mingi, eh? Yeye tu anakamata tu ile chukudu yake anaelekea kazini na anapata maisha mazuri. Kwa hiyo chukudu, maisha mazuri yana mfanya yeye awe na maisha ambayo yanafanana tu na ya watu wengine ambao wanaishi huku maduka, magaleri, wale watu ambao wanashindwa mu mabibliothèque. Sasa difference yuko wapi? Kwa hiyo nakupatia courage wewe mwendesha chukudu, courage kagonge wewe mwendesha chukudu, maana uko mvumilivu, unavumilia na kazi yako hata kama ni ya shida ya kusukuma mizigo. Ah, vema, huyu naye alipata pikipiki yake, kwa hiyo kazi ya kutembeza chukudu. Sasa kwa nini hawa waendesha chukudu tusiwape kura, eh? Kwa nini tusiwaongezee nguvu ili wao pia waendelee Na hiyo kazi ya kwao wakanunua hata magari, na sio kwamba hawajanunua magari, wengine tayari wameshanunua, wengine tayari wamenunua magari, wengine tayari wamejenga, wana magorofa nzuri. Tunawapenda sana nyinyi ambao mnaendesha chukudu, tunasema shukurani kwenu. Kwa majina mimi naitwa Jifaele, nilipenda tu niwazungumzie kidogo nyinyi waendesha chukudu kusudi muwe na bidii wa kufanya kazi, na nyinyi washaretie sikuwasahau pia, hata mimi nawakumbuka. Mwendelee na kazi zenu hizi ndogo ndogo, hizi kazi zenu ndogo ndogo hizi ndiyo zinaacha mtu anapata kikubwa. Hawezi ukategemea kupata kikubwa usipoanza kwa hicho kidogo ambacho unacho. Mtu ambaye hana kitu hawezi akafikiria chochote, ila wewe mtu ambaye una kidogo hicho, hata kama ni kidogo uko chini, na kuarifu kwamba utainuka na utafanya vitu ambavyo vitashangaza watu wengi. Maana watu wakitazama kwamba mwendesha chukudu amenunua parsele hapa Musandri vile ya Goma, mwendesha chukudu amenunua parsele hapa mvile ya Kisangani, mwendesha chukudu huyo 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 amejenga hata Butembo. Tunafurahi sana, ila nawaambia tu, hata wewe ndugu yangu, kama haujafanya kazi yoyote ambayo inakutosha jasho, jikaze sana ukamate kazi hiyo ya kuendesha pikipiki ama ya kuendesha chukudu. Maana hizi kazi watu wengine walizianza zamani mpaka sasa wamejiretrouver kwenye maisha, niseme kwa Kifaransa, wamejiretrouver kwenye maisha yao, wanamiliki vitu vikubwa vikubwa ambavyo wakikuelezea story yao wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Yaani utachunguza, yaani mtu anje kwenye chukudu alafu ajenge gorofa yenye niveau eh? Yani niveau yake yani sita, ajenge gorofa yenye si niveau. Kwa kweli ukisikia hiyo habari inaweza ikakushangaza mpenzi mtazamaji wangu, eh? Kwa mimi naitwa Jifaele mimi, eh? Na watosha vitu vizuri vizuri, eh? Eh? Tunapendana sana, eh? Alafu ukashangaa yeye tu ndio akajenga hii nyumba, eh? Mwendesha chukudu 2009 a 8 tulikuwa tukimwona tu hapa akitembeza chukudu, tunaona kwamba huyu anachoka bure, huyu kijana huyu anajichokesha, eh? Maana yeye kajitambua kwamba yeye ni mwenye nguvu, kachagua tu kazi ya kusukuma chukudu. Watu wengine wanashangaa hivyo, wanaoanja sema kwamba hata binti yake huyo mwendesha chukudu anakaa wakati anakaa na wenzake, wanaanza kumwarifu kwamba wewe unafikiri kwamba huyu mwendesha chukudu atakufanyisiaka kitu gani kwenye maisha yako? Wewe unadhani kwamba huyu mwendesha chukudu atapata utajiri huko? Binti ya ule mwendesha chukudu anawaarifu kwamba maisha ni polepole. Nasema uongo? Si vile ndio wanasema? Wanasemaka kwamba maisha ni polepole. Afu tu vile wanasemaka vile havizi kuwa na pupa. Unasema nini? Hawana ile vitu ya vurugu. Na hapo hapo utatambua kwamba mtu mwenye ni mpole, mwenye ana roho ya upole, ndiyo mtu mwenye anapataka na kitu kikubwa. Sivyo? Ndivyo. Mtu ambaye anapupa anaweza akakosa vyote. Hebu jaribu kufikiria, mwendesha chukudu huyo angelikatala hiyo kazi ya kuendesha chukudu, akisema kwamba hiyo kazi haimfai, unawaza yeye angelifanya nini? Angelifanya namna gani?
Kusudi ajenge hiyo gorofa ya gorofa 6 hiyo ambayo amejenga. Hebu kumbuka huyu mwendesha pikipiki, wakati walimwendelea wana story, wakamuuliza kwamba alianjaje yeye hiyo taksi yake, akawarifu kwamba yeye alianza kwenye chukudu. Alianza kwenye chukudu huku, yani ya kubeba mizigo. Tunatambua hiyo chukudu ambayo inabebaka mizigo kwenye mataoni zetu, zinasubia mizigo kupeleka huku ngambo nyingine, si mnatambua? Alafu motari huyo akasema mimi nilianza kwenye chukudu. Ndio maana mimi nasema wewe, hata wewe anza polepole kazi yako, hata kama si ya chikudu, hata kama ni ya kushusha mabenye makalanga, mimi nasema Mungu ataendelea kukubariki. Naamini hilo, Mungu atakubariki, maana ameamua kumbariki mwenye alikuwa akiendesha chikudu. Sasa wewe ndugu yangu, una nini sababu Mungu asikubariki? Utabarikiwa tu sawa sawa na wengine, wewe usiwe na shaka, sio shida hilo. Nawapenda sana. Stori yetu inaishi hapa, ila Mungu akitukubalia tutaendesha hata siku nyingine. Naam, asante sana watazamaji wangu, nawapenda sana.